Leo katika habari nimeona ni kutaarifu juu ya ugonjwa ambao umeibuka huko katika halmashauri ya wilaya ya Chunya. Habari hizi zimenifikia hivi punde kutoka katika vyanzo vyangu vya habari. Wanasema ya kwamba wananchi wa kata ya Ifumbo wilayani Chunya wameripotiwa kuugua ugonjwa usiofahamika ambapo mtu akiugua anatapika damu mpaka anapoteza maisha. Na mpaka sasa watu zaidi ya 15 wamefariki dunia na wengine zaidi ya 50 wanaendelea kuugua, hali ambayo imesababisha halmashauri hiyo kuomba msaada wa kitaalamu zaidi katika ngazi za juu ili kuibaini na hatimaye kupata tiba ya ugonjwa huo usiofahamika. Kumekuwa na taharuki sana juu ya kurudi kwa korona, lakini juu ya swala hili imekuwa ni gumzo zaidi, ugonjwa usiofahamika ambapo watu huwa wanaugua na ukiugua unatapika damu mpaka unapoteza maisha. Hii imekuwa ni ajabu zaidi. Kikubwa ni kumwomba zaidi Mwenyezi Mungu apate kutuepusha na baadhi ya madhara ya maradhi haya ambayo yanaendelea kuibuka zaidi hasa katika dunia hii ya leo. Hizi ni habari ambazo zimeripotiwa na kituo kimoja maarufu zaidi hapa nchini kinachofahamika kwa jina la ITV, ambapo walirusha taarifa hii kama muda mfupi hivi uliopita, na nimeona leo hii ni kusogezea habari hizi ili upate kufahamu zaidi, maana taarifa ya kuwepo kwa ugonjwa huo usiofahamika imeibuliwa na diwani wa kata ya Ifumbo Mheshimiwa Winston mbele ya kikao cha baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Chunya, huku akiomba msaada wa kuwanusuru wananchi wake ambao wanaendelea kuugua. Habari hizi zinaweza zikakushtua sana wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Darubini Kali Media, lakini nimeona nikusogezea habari hizi ili upate kufahamu na ufahamu ni jinsi gani ambapo unaweza ukajikinga zaidi juu ya haya maradhi ambayo yanatokea. Lakini kikubwa unachotakiwa kufanya ni kujikinga zaidi na ugonjwa huu wa korona ambao umeanza kurudia tena kuendelea kupoteza watu ambao wanakuwa ni wapenzi wetu zaidi, hasa katika swala zima la kuwakinga. Kwa hiyo unatakiwa ujikinge kwa kunawa mikono yako na vile vile utumie sanitizer kwa ajili ya kusafisha mikono yako mara na bado unapogusa kitu chochote kile. Lakini kwa habari ambazo zimetufikia kuhusiana na ugonjwa huu usiofahamika, wanasema ya kwamba mganga mkuu wa wilaya ya Chunya Dr. Felista Kisandu amethibitisha kuwepo kwa ugonjwa huu ambao wameshindwa kuutambua na kudai kuwa ofisi yake imeomba msaada katika ngazi za juu ili wasaidiwe kutambua na kukabiliana nao. Hizi ni baadhi ya habari ambazo zimekuwa zikikufanya wewe utafakari zaidi, lakini hii ni habari ambayo inaweza ikakukumbusha zaidi juu ya maradhi haya, uanze kujikinga mapema zaidi kabla haujakufikia. Lakini kutokana na habari hii ya ugonjwa usiofahamika, hivi punde ninaweza nikikutumia habari nyingine ambayo inaweza ikakufahamisha zaidi juu ya kujikinga na ugonjwa huu ambao haujafahamika zaidi. Lakini hii Darubini Kali Media ipo kwa ajili ya kukufahamisha mambo mbalimbali. Katika chaneli yetu kuna baadhi ya video nyingi sana ambazo tumeshaziweka zinazohusu maudhui mbalimbali, hasa katika mambo mbalimbali ambayo huwa tunakutana nayo katika jamii zetu za kila siku. Unaweza ukaingia hapo na ukatafuta baadhi ya video ambayo unaweza ukahisi labda inaweza ikakufungua baadhi ya mambo. Jifunze kupitia chaneli yako pendwa ya Darubini Kali Media. Darubini Kali Media, jicho la tatu lenye kuangaza zaidi. Leo tumeangaza kuhusiana na ugonjwa huu usiofahamika uliotokea huko Chunya. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kujitahidi kuwa makini zaidi juu ya mambo kama haya ambayo yanajitokeza, lakini kikubwa zaidi ni kujikinga na ugonjwa huu wa korona ambao umerudi kwa kasi ya juu zaidi. Ndugu zetu wanaendelea kupotea. Hizi ni baadhi ya taarifa ambazo zipo, maana watu wengi tunawazika kutokana na ugonjwa huu. Asante kwa muda wako, sina la ziada, na mimi niseme bye bye, nikutakie ufuatiliaji mzuri wa matangazo yetu ya moja kwa moja na mada mbalimbali kutoka katika chaneli yako pendwa ya Darubini Kali Media. Asante. Darubini Kali Media tupo kwa ajili ya kukufahamisha zaidi habari mbalimbali ndani na nje ya nchi, mahusiano, trending stories, Historia za watu na vitu vyenye sifa za kusimulika vizazi na vizazi. Usisahau kulike, comment na kusubscribe. Pia usisahau kugusa alama ya kengele ili upate kukumbushwa pindi tunapoweka mada na habari mbalimbali katika chaneli yako pendwa ya Darubini Kali Media. Darubini Kali Media, jicho la tatu lenye kuangaza zaidi.